Leo hii miongoni mwa mambo ambayo yamepuuziwa, yamefanywa ni ya ziada, yamefanywa kuwa si kipaumbele, miongoni mwayo ni Qur'an. Wengi watasema kwa ndimi zao kwamba wanaipenda Qur'an, lakini ile mapenzi ya dhati ya Qur'ani bado hajathibiti. Qur'ani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kwa ule ukubwa wa Qur'an, anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qul la in ijtama'at al-insu wal-jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. E Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hebu waambia watu wako, lau kama wanadamu, si wanadamu tu, pamoja na majini watakusanyika wakaunganisha nguvu kwa kuleta mfano wa hii Qur'an, hawataweza kuleta mfano wa hii Qur'an. Qur'ani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza hii, law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, lau kama hii Qur'ani tutaiteremsha kwenye milima, basi ile milima kwa sababu ile nguvu na ukubwa wa Qur'an utaiona yenye kuwa na hofu, yenye kupasuka pasuka kwa sababu ya Qur'an. Leo hii Qur'ani imefanywa kuwa ni kitu cha ziada katika maisha yetu, lakini ndio kitu ambacho ni kitu muhimu kuliko vitu vyote ambavyo vinapaswa kupewa kipaumbele.